A'udhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, Allah kulipeni kila la khairi wale wote ambao mnatenga muda wenu kufuatilia darasa hizi. Fajazakumullahu khaira, Allah ajalie khairi na Allah ajalie manufaa katika yale ambayo mnayafuatilia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa bado huja subscribe, basi uweze kusubscribe ili uendelee kupata kila mapya ambayo tutayaweka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kuendelea kupata fawaida mbalimbali. Baada salatu la asri fi shahri Shaabani faqat, fanya haya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, katika baada ya salatu la asri, baada ya swala la asri ndani ya mwezi wa Shaabani tu, fanya haya ambayo nitakuelekeza na usikose kuyafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikra hadhihi suwari, utasoma sura hizi 21 mara, mara 21. Washahid fatu abwaba rizkika fauran walbaraka walkhair, na utashuhudia milango yako ya riziki jinsi inavyokwenda kufunguliwa na Allah jalla jalalu, na baraka tele kwako wewe, lakini pia na khairi mbalimbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Milango ambayo pengine ni muallaqatun, imefungwa kwako wewe kwa njia za kichawi, kwa njia za kishaitani, kwa njia zozote zile, kwa kufanya haya ambayo utayafanya baada salatul asri ndani ya mwezi wa Shaabani tu, basi Allah atakwenda kufungua milango iliyofungwa. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukumiminia baraka. Allah subhanahu wa ta'ala atafungua njia za riziki kwako wewe kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivi kila inapofika salatul asri fi shahri Shaaban, katika alasiri ya mwezi wa Shaabani, iqra hadhihi suwari, soma sura hizi. Sura zenyewe ni Suratu Al-Fatihatu Al-Kitab, Fatihatul Kitab ni alhamdu maarufu, utaisoma mara 21 Suratul Fatiha. Lakini pia utasoma na Suratul Kauthar mara 21 kadhalik. Lakini wakati wa kuzisoma sura hizi mbili, Suratul Fatiha na Suratul Kauthar, ni baada salati rak'ataini alhaja, baada ya kuswali raka mbili za haja, lakini pia na salatu ala nabi mara 100, kumswalia mtume mara 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Utatumia sala ya mtume hii hapa mara 100. Kisha utafanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilay mara 100. Kisha sasa utasoma sura zako hizi mbili, Fatihatul Kitab yani bimaana alhamdu na Suratul Kauthar mara 21 21. Na ukishamaliza ndugu yangu mpendwa mtazamaji, thumma tad'u Allah, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki zako, uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyokumiminia baraka katika kazi zako, milango ya riziki yako itakavyofunguka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki, akufungulie milango ya khairi kwako wewe, akufungulie milango ya baraka kwa utukufu na fadhila za sura hizi, basi wallahi utaona mambo yanavyokwenda kufunguka. Fanya haya ndani ya mwezi huu wa Shaabani kila siku kuanzia sasa. Ukiona hii video anza kufanya hili ndani ya mwezi wa Shaabani, kila siku fanya hivi biidhnillahi tabaraka wa taala. We mwenyewe utashuhudia namna mambo yanavyojiseti, namna milango inavyofunguka ya khairi na baraka na riziki kwako wewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusisahau kushare ndugu zangu, ili na wengine nao waweze kupata fawaida, nasi tutakuwa tumepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajulisha khairi hii. Fajazakumullahu khaira, Allah kulipeni kila khairi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.